Anatutia moyo katika mchana leo kupitia kwa mtumishi wa Mungu Esther. Anasema kabisa kwamba unapojihisi kushindwa, kuna watu wamekata tamaa mchana wa leo. Kuna watu wamekata tamaa labda hawataolewa. Kuna watu wamekata tamaa labda hawatapata watoto. Kuna watu wamekata tamaa labda hawataajiriwa, wamesoma mpaka amemaliza chuo lakini hakuna ajira. Kuna watu wamekata tamaa hapa labda biashara yangu inakuwa ngumu. Kuna wengine makazini, kuna watoto wameingia katika uvutaji wa madawa ya kulevya. Kuna watoto kila aina za maisha magumu yanatuzinga. Mwambie Yesu na kutegemea mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nimekutana na mama mmoja, ana watoto wawili wa kiume. Yule ni mtumishi wa serikali. Amekonda kweli kweli. Tulipomwangalia tukasema, mama wewe una shida. Akasema umenijuaje? Akasema wewe una shida. Unajua Esther alikuwa ana sura nzuri. Sura nzuri si nje tu, mpaka ndani. Nimesema kile cha ndani ndio kinasadifu cha wapi? Cha nje. Sasa yule mama alivyokuwa ana shida, anasema mwanangu, nina changamoto. Nina watoto wangu wawili. Nimewasomesha walivyokuwa wanataka. Na nimewapeleka shule nilizokuwa nataka mimi mzazi. Wamesoma vile nilivyokuwa nataka, lakini leo umekuwa ni mwiba. Umekuwa ni nini? Ni mwiba. Ana pressure, anasema mwanangu nilivyo hapa nini mimi nina pressure. Anasema laiti ningejua nisingewasomesha hizo shule ambazo wao wanasoma, labda wangekuwa hivyo ambavyo wasingekuwa. Lakini tukamtia moyo tukasema, mama, mtegemee nani? Bwana. Ingia kwenye maombi, mshirikishe Bwana, atatenda. Si katika hiyo tu, Bwana atatenda kwa namna ya ajabu. Najua unatamani kuona watoto wako wakifanya vizuri. Tunajua unatamani kuona watoto wako wakifanya kazi. Watoto wanatamani mama afe wao wapate mila, na wanamwambia kwamba afadhali ufe, maana wataenda watafuatilia pesa watapata, na hata nyumba watafanya nini? Watauza. Ndugu yangu, unaweza ukakaa ukadhania kwamba umesimama, kumbe unafanya nini? Unaanguka. Ni wakati wa kulia na Mungu kila wakati. Ni wakati wa kulia na Mungu, kumtegemea Mungu. Ndugu zanguni, ninamaanisha kwamba tunaposema kumtegemea Mungu haimaanishi kuja kanisani kila Sabato, haimaanishi kuwa na lesoni, haimaanishi kuwa na Biblia. Tunachomaanisha kwamba ni kulia na Mungu kila wakati, kumuita kila kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kipekee sana.